Ndio.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu lakini kinyonge kabisa.
No, sio kinyonge.
Haitoki moyoni.
Imetoka moyoni kabisa. Mimi safi kabisa kinyonge, mimi unyonge kwangu haupogi. Yeah.
Mmetoa sare leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, sare ya goli 1-1. Kwako kwanza matokeo haya umeyapokeaje?
First kabisa niwapongeze sana wanayanga wote ambao wamejitokeza, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu kwa sababu wamepambana, wametuonesha kwamba kweli kuna mabadiliko fulani ambayo tumeyapata. Msimu uliopita kwenye mashindano haya haya tumetolewa kwenye mechi ya awali kabisa, hatukuweza kusogea mbele, lakini tunamshukuru Mungu kwenye msimu huu viongozi wameweza kujipanga vizuri na bado wanaendelea kujipanga vizuri na tumeweza kufika raundi hii. Naamini kabisa kwamba kama wameweza kupata matokeo ya moja moja hapa nyumbani, basi hata kwao pia na sisi vile vile tunaweza tukapata matokeo haya. Cha kufanya, tunahitaji tuweze kucheza na mbinu zao kule. Tutakapokuwa tumecheza na mbinu zao, naamini kule tunaweza tukapata matokeo mazuri. So wanayanga popote mlipo, msikate tamaa, bado tuko vizuri, lakini pia tusilaumu sana kwa sababu viongozi bado wanahitaji kuendelea kujifunza pia. Umenielewa ndugu yangu? Kwa sababu mashindano haya yanahitaji experience na tunaendelea kuongeza experience. End of the day tutaweza ku win game ambazo zinakuja mbele. Umenielewa vizuri? So kilichopo ni maandalizi mazuri tu kwa viongozi wetu. Naamini kabisa wakifanya maandalizi mazuri na wakajiweka sehemu nzuri, tunaweza tukawafunga kule kwao.
Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga leo, lakini ameweza kukosa magoli kama mawili. Kwako unajisikiaje Fiston Kalala Mayele kuweza kukosa magoli ya wazi kama yale?
Of course ni mchezaji ambaye anatamani kufunga. Anapofanya jitihada afu akapiga ikakoseka ama ikashindikana kufunga, ni sehemu ya mchezo kwa sababu hawezi kufunga. Hawezi kufunga na mipira yote ambayo anaipata, lakini kwa huo mpira mmoja ambao ameupata, ameutendea haki, amefunga goli, wananchi tumetetema kimataifa, sio mbaya. Naamini kabisa kule tunapokwenda tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Umenielewa ndugu yangu? Ya, lakini niseme tu kwamba hakuna kukata tamaa, viongozi wetu wajipange, iwe isiwe, twende kazi kule kwao tunaweza tukapata matokeo.
Mwanzo watani zenu na baadhi na mashabiki walikuwa wanasema mechi ya Zalan mlikuwa mnachekelea, mmeshinda goli 9 nyumbani na ugenini. Ilikuwa ni mechi kama ya kirafiki, wale walikuwa wanyonge. Sasa hapa mlipofika sasa hivi ndio mnacheza na wakubwa. Wewe unawaambia nini?
Unajua mpira wetu sisi hapa Tanzania ni vema Simba kutuzodoa na sisi pia ni vema kuwazodoa wao. Naamini kabisa kwa matokeo haya Simba wamefurahi, lakini hata sisi hayajatuathiri sana kwa sababu naamini tunakwenda kufanya vizuri. Umeelewa vizuri? So kwa kuwa tumeweza kutoka nao moja moja hapa nyumbani, hata kule kwao na sisi tunaweza tukafanya vizuri na mambo yakaenda sawa.
Kiwango cha Bernard Morrison leo umekionaje?
I say Morrison bwana, sijui ni muongelee vipi. Mimi ningeliomba kwa heshima kubwa ya Morrison tumwache kama alivyo, kwa sababu Morrison ni mchezaji ambaye ana talent.
Muongelee hivyo hivyo ulivyomuona.
Kwanza ana talanta iliyotoka mbinguni, na mbingu zikikupa talanta yani kivyo vyote unaweza ukafanya na ukafaulu. Morrison amefaulu, ameweza kupata ameweza kuwa na mchezo mzuri, na huo mchezo tumeona Morrison hawezi kutupunja na hana baya kwetu sisi, na hatuna deni naye na yeye hana deni na sisi, kwa hiyo tuko fair. Tunamfurahia sana Morrison, ameonyesha uwezo mkubwa, na huyu ndiye Morrison wa kimataifa ambaye tunamtaka bwana, umenielewa? Naamini Morrison kule kwao ataendelea kufanya vizuri na ataendelea kufanya vile vile. Sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini tutakwenda kufanya mambo mazuri ambayo yatatupatia raha still.
Matarajio ya Yanga msimu huu wao walisema kuingia hatua ya makundi. Kwa kiwango alichoonyesha leo, unahisi kule Sudan anaweza kutoboa na mkaingia hatua ya makundi?
Brother, na kuhakikishia tunaingia makundi. Makundi tunaingia. Makundi tunakwenda, wanayanga tutaendelea kutetema kule kule kwao, tutaingia makundi tena kwa kishindo na hawataamini.
Kipi kinachokupa imani kubwa kabisa wakati St George amekufa pale pale Sudani?
Nakwambieje, kinachonipa imani ni maandalizi mazuri ambayo Wanakwenda kuyafanya. Viongozi wameona ni wapi wamekosea, ni wapi ambapo wameteleza kidogo. Ina maana kule kwao makundi tunakwenda kuingilia kule kule kwao. Mmenielewa vizuri? Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Fresh, fresh.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona umenyongea hivi?
Lazima unyongee maana matokeo, alafu mechi tuko nyumbani tumetoka sare. Sisi hatujafurahishwa na hicho mashabiki wa Yanga.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka Bukoba lakini kwa sasa hivi naishi huku Dar es Salaam kwa ajili ya Yanga.
Naona umejichora lakini umeanza kufutafuta. Uliandika nini? Hersi Said. Naona umeanza kufutafuta.
Ndo bosi wa Yanga.
Shida ni nini umeamua kufuta?
Sijafuta, sema uwanjani amsha amsha nini ndio maana yamefutika. Lakini mimi sijaumia wala sijahuzunika kihivyo, maana najua bado tuna dakika 90 zingine za kwenda kupambana ugenini.
Kipi kinachokupa moyo kuweza kusema mna dakika 90 za kwenda kupambana kule na mnahisi mnaweza kukatoboa?
Tuna wachezaji wazuri na hii Yanga saizi ni kubwa, huwezi ukasema kwamba tutaenda ugenini kwenda kupaki basi. Tutaenda kule ugenini kupambana, tutatafuta ushindi. Kama hao wameweza kupata goli moja, na sisi kule tunaweza kupata goli mbili na zaidi na kuendelea.
Lakini Fiston Kalala Mayele ametupia, lakini pia kuna goli kama mbili hivi amekosa. Wewe kwako unajisikiaje?
Kila siku nadhani leo haikuwa bahati yake kufunga hata goli nyingi, lakini naamini huyo kadri siku zinavyoenda na mechi zinazokuja kiwango ndo kinazidi kuwa kikubwa. Naamini atafunga tu mechi ijayo, na mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, tuendelee kuja kuisupport timu yetu. Haya matokeo yapo tu, mpira una dakika 90, kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo matokeo ya kawaida tu.
Wakati unatoka nyumbani ulitegemea kuwa Yanga inaweza ikapata sare leo?
Kufuatana na timu tuliyokuwa tunacheza nayo ni kubwa, mimi nitegemea tunaweza tukashinda au tukatoa sare, lakini sio kufunga.
Shukrani sana.
Fresh.